Habari za wakati huu mtazamaji wa Baharia TV popote pale ulipo. Miongoni mwa habari kubwa muda huu ni habari ambayo inamhusu Dr. Slaa ambaye amepanda katika jukwaa la Chadema baada ya miaka 8 na amedai kwamba wamekomaa kushika dola. Aliyewahi kuwa katibu wa Chadema Taifa na baadaye balozi wa Tanzania nchini Sweden, Dr. Wilbroad Slaa kwa mara ya kwanza jana Jumapili amehudhuria mkutano wa Chadema wilaya ya Karatu na kuahidi atashirikiana na chama hicho katika kudai katiba mpya. Dr. Slaa aliondoka Chadema akiwa katibu mkuu wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka 2015 baada ya chama hicho kumteua Edward Lowassa kugombea urais kupitia chama hicho. Miaka takriban 8 baada ya kuondoka Chadema, jana Dr. Slaa amepanda katika jukwaa la Chadema wilaya ya Karatu ambako awali alianzia harakati zake za kisiasa na kusema chama hicho kimekomaa kushika dola. Huyu hapa tumsikie Dr. Slaa.
William Mkapa Karatu alikuwa anazindua baadhi ya majengo ya hospitali pale, hospitali ya wilaya wakati ule ya Lutheran. Baada ya kumsomea tafsiri ya sera za Chadema, akasema, Mheshimiwa mbunge, naomba kile kitabu cha sera yenu. Tukaenda kwenye mkutano wa majumuisho ya ziara ya Mkapa Arusha. Alipofika Arusha, Mkapa akatangaza sera ya afya ya Tanzania nzima kwa kufuata sera ya Chadema. Sasa nani atasema Chadema haijakomaa kushika nchi? Kama sera ya Chadema inapokelewa inageuka kuwa ndio sera ya taifa, ni kwa nini Chadema wasifikie hatua ya kuweza kutangazwa kwamba hiki ni chama kikuu na kina uwezo wa kuongoza taifa? Matokeo yake tunakuja kuona wananyimwa hata haki ya kufanya mikutano. Sasa nadhani hiyo historia niache. Ndugu zangu, kitu kikubwa labda niwe
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.